Ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wanadunia popote pale mlipo, nilifuatwa na watu wengi sana na vyombo mbalimbali vya habari ili kutaka kutoa ufafanuzi unaohusiana na nyoka, kwamba kweli nyoka anatoa utajiri, kweli nyoka anawanufaisha watu kuwapa utajiri. Jibu langu ni hili: nyoka ni shetani, nyoka ni ibilisi, nyoka ni mnyama anayefananishwa na uadui. Kwanza akiwepo ndani ya nyumba, tunafundishwa tumwache siku tatu, na ukimkuta baada ya siku tatu yule nyoka unatakiwa umuue, kwa sababu kawaida ya nyoka akiwa jini, ukimuona ndani ya nyumba hawezi kukaa siku tatu, lakini ukimkuta siku ya tatu ujue huyo ni nyoka wa kawaida, unatakiwa umuue. Utajiri uko wa aina nyingi sana. Kuna utajiri ni rehma kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekubariki, na kuna utajiri wa kufosi kutokana na ibilisi na shetani, na kuna utajiri ambao unaweza ukakadiriwa tu, yani tunasema kama bahati, yani imekuja bahati mbaya ukakukuta. Kuna rehma zake Mungu, mtu amezaliwa kwenye familia ya kitajiri anauendeleza, lakini kuna utajiri mtu amezaliwa katika familia ya kimaskini akapata qardhan hasana kutoka kwake Allah, akamkaridhia kadirio lililokuwa zuri. Na kuna utajiri wa kishetani, lakini utajiri wa kishetani unakuwaga ni utajiri wa siri na utajiri ambao wewe ukifa ule utajiri nao unakuwa ni wenye kufa. Nyoka tunaonyeshwa kwamba anatema hela ni uongo. Hakuna utajiri wa nyoka kutema pesa, huo ni uongo, na hiyo ni kazi kama kazi nyingine ambazo watu wanatakiwa waingie katika hizo kazi ili wapigwe mamilioni ya hela. Mtu anakwambia nyoka anampa utajiri, afu yeye mwenyewe anakaa kibanda cha uchochoroni ambacho hakina faida. Nje hakuna hata V8, nje hakuna hata gari za kifahari, nyumba ya kawaida, yeye mwenyewe maisha yake ya kawaida, alafu unasema kwamba huyu ni tajiri. Hivi tajiri tunamjua au tunazungumza tu? Maana ya utajiri tunaujua? Na nyoka mwenyewe unamshika kichwani. Kama kweli nyoka yule ana masharti, kwamba kweli nyoka yule ni nyoka wa kitajiri, hebu mwachie, usimshike kichwani, mwache tu atembee, mkamate kwenye mkia au mkamate katikati. Maanake unamkamata kichwani ili asikung'ate, ukimkamata sehemu nyingine anaweza akakung'ata. Ndugu zangu, msije mkaliwa na machatu na manyoka ya ajabu kwa kwenda kufuga manyoka kwenye majumba yenu. Hakuna nyoka anayemwaga pesa. Msije mkafuga manyoka na machatu na masneki ya kila namna kwa kujua kwamba nikifuga nyoka ndani ya nyumba basi nitapata pesa. Badala ya kupata pesa utapata sumu ya nyoka, kwa sababu nyoka ni uchawi. Ila kama unataka kuingizwa katika chama cha kichawi, basi we fuga nyoka, lakini nyoka na utaratibu wake. Hata kumfuga huyo nyoka mwenyewe unatakiwa uwe na kibali cha mali asili. Kwa hivyo wengi mlioniuliza kuhusu nyoka, mimi binafsi nasema sijawahi kuona utajiri wa nyoka, ila ni habari za ghush. Ghush maana yake ni habari za uongo. Hakuna utajiri nyoka anayemwaga pesa. Je, yule nyoka ikitokea mfuga nyoka kafa, yule mwenye nyoka mwenyewe kafa, nani atamchukua yule nyoka na atamrudisha wapi? Si ndio chanzo cha kuanza kula watu na kuwamaliza? Utajiri wa kumuomba Mungu upo, utajiri wa ibada upo, utajiri wa kuamka usiku upo, lakini sio utajiri wa nyoka. Huo sijawahi kuona. Alamsiki na Mungu akubariki.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.